Wasanii wamekuwa wakifanya vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiacha midomo wazi kwenye mitandao, na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni ni kitendo ambacho kilitokea baada ya msanii kutoka WCB Mbosso kuweza kutambulisha au kuonyesha kwa mashabiki nyumba ambayo alidai kwamba ni ya kwake na ameinunua na anaimiliki. Lakini baadaye mambo yalikwenda kuwa tofauti kutokana na kwamba watu walitafuta na kugundua kwamba nyumba hiyo haikuwa imenunuliwa kama ambavyo Mbosso aliweza kueleza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbosso aliweza kuandika maneno yafuatayo. Aliandika, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana na ana siri kubwa sana katika kila mja wake. Asante Mola wangu. Huenda hiki kikawa kidogo sana kwa wengine, ila kwangu mimi ni kikubwa sana. Tena sana, kwa sababu sikuwa na uwezo nacho awali. Ila tu mapenzi yenu na sapoti yenu kwangu mmenifanya leo hii na mimi niwe na kwangu. Eti Mbosso mimi leo nina kwangu? Akaweka emoji ya kulia. Acha niseme asante sana kwa upendo wenu. Asanteni kwa kuokoa kipaji changu na kuamua kunisapoti tangu siku ya kwanza hadi kufikia leo hii. Hiki ni kidogo mlichoweza kunifanya nimiliki leo hii kama kijana wenu. Mungu awabariki sana na wafungulie mlango yenu ya riziki kwa upana zaidi ili mpate nguvu ya kuendelea kunisapoti kijana wenu inshallah. Haya ndio yalikuwa maneno ya Mbosso baada ya kuweza kuipost picha hiyo akiwa kwenye nyumba hiyo aliyodai ni ya kwake. Lakini baada ya watu kutafuta sana mitandaoni, waliweza kugundua kwamba nyumba hiyo ilikuwa imewekwa na dalali ambaye anafahamika kama Dalali Tegeta, na nyumba hiyo ilikuwa inapangishwa. Kwenye posti hiyo ya dalali ambayo ilipostiwa tarehe 8 March, aliandika, nyumba hii ipo Tegeta Wazo, ina vyumba vitatu vyote self, inajitegemea pia ina boy quarter ya chumba kimoja self, inapangishwa 1,200,000. Pia hata 1,000,000 kamili anachukua, tuwasiliane kwa namba hizo, karibuni sana. Na watu wakaenda kuitembelea peji hii ya dalali huyu kuweza kuhakikisha kama kweli nyumba hiyo ilikuwa inapangishwa kama ambavyo watu wanadai. Na baadaye ikaonekana ni wazi kwamba nyumba hiyo inapangishwa na si kweli kwamba Mbosso ameinunua nyumba hiyo. Na watu wakaanza kusema kwamba Mbosso ni kijana ambaye ana heshima sana, imekuwaje sasa hivi ameanza kufanya uongo ambao awali hakuwa anaufanya? Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Mbosso kumekuwa na komenti nyingi sana za watu wakiuliza swali hilo. Lakini yeye masaa 12 yaliyopita aliweza kuposti picha akiwa ameshika simu huku anatabasamu, ikionyesha wazi kwamba anasoma comments kwa vile tulivyoitafsiri, na akaandika comment eti kwamba kitu anauliza. Maana yake akiuliza, akimaanisha kwamba anasoma kwamba eti kwamba watu wanasemaje kuhusiana na nyumba yangu. Na hicho ndicho kilichojili kupitia mitandao ya kijamii. Hivi sasa unaweza kupata taarifa zote hapa hapa Bongo Fasta kwa kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuweka notification on kwenye sehemu ya kikengele.